Kanisa, kanisa, saa ipo, iko siku utaondoka. Maana hayo ndio kuna mavuno ya ijara, thawabu, thawabu yako. Ule msingi wa wana wetu, upokee huzuni, ukubali kupokea huzuni, ukubali kudharauliwa, ukubali kupuuzwa, ukubali kunenwa vibaya, ukubali hayo yote, yapokee. Ndipo utamwona yule Mungu aliye mwaminifu, ndio ataanza kutembea na wewe, atatembea na wewe. Wewe ni mtumishi wake, atatembea na wewe, atatembea na wewe, maana umestahili. Mungu hawezi kutembea na mtu mwenye muoga wa maumivu, muoga wa kunenwa vibaya, ni muoga. Mungu hawezi kutembea na huyo. Na ili hayo mambo yote tuyakubali, ni lazima turudi kwenye msingi wa uwana wetu. Kwa nini umefanywa kuwa mwana wa Mungu? Au kwa nini umefanywa kuwa mtoto wa Mungu? Lazima ujue maisha yako. Maisha ya mwana wa Mungu ni yapi? Mwendo wa mwana wa Mungu ni upi? Maneno, maadui ya wana wa Mungu ni wa nani? Ni wa kina nani? Ona, msingi. Tukikaa kwenye msingi tutakuwa radhi na kila kitu. Tukikaa kwenye msingi tutakuwa tayari kupokea. Tukikaa katika msingi tutakuwa tayari kuwa na moyo wa shukrani. Mungu nakushukuru, na hilo nalo umeliruhusu mtumishi wako, kwa mtumishi wako. Jina lako libarikiwe. Kwa sababu Mungu mipango yake ni mipana na watumishi wake, na wala hatembei kwa yale unayoyapenda, kwa yale yanayoleta furaha. Atatembea na wewe katika huzuni. Mwangalie Yesu Kristo alipotembea, waangalie mitume walipotembea, hakuna furaha. Historia na mwendo wa mwisho, wengine wameishia tu kupasuliwa misumeno kama mbao, wengine wameishia kukatwa mashingo, wameishia hivyo. Ni mmoja tu, Yohana, alikufa kifo cha kawaida, lakini na yeye alikuwa na misukosuko mizito mpaka kutupwa katika kisiwa cha Patmo. Mwana wa Mungu. Hawakujitenga, hawakujitenga kwa yale yaliyokuwa yanawafanya. Wakati kuna kitabu kimoja cha historia kinaeleza hao wacha Mungu wakati ile miaka ya Nero ile walipokuwa wakitafutwa, wengine walikuwa kwenye mapango ya mwendo mrefu, wanaenda huko wanafanya ibada huko kwenye mapango, lakini walikuwa wanafuatwa humo kwenye mapango, wanafuatwa, wanachukuliwa. Wakichukuliwa kwa yale mateso mengine yalikuwa ni mateso mazito. Wanawaingiza mahali kama kwenye dari, kama hivi dari hii hapa, wanapandishwa huko, na huko chini kuna nondo zimesimama namna hii, nondo zimesimama namna hii, lakini bado humo kwenye kingo pembeni humo wanakaa mashabiki wa watesaji, wanamwambia mtu anayemcha Mungu, mkane Yesu, na kama usipomkana utasukumwa kwenye nondo hizi. Wapo wengine waliuawa vibaya, wakafungwa miguu yao namna hii na mikono, wakawa hivyo. Hao ndio wanaachiliwa kwenye nondo zilizosimama namna hii.
Rushwa, nondo inaingia, anamsikiliza Mungu peke yake aliyemwamini, hana mtetezi mwingine. Wengine waliokuwa walikuwa darini, wengine wameweka chini namna hii. Kuna simba wenye njaa, wanamwambia umkane Yesu. Anasema siwezi kumkana Mwokozi wangu. Leo utakuwa chakula cha simba. Anaridhia kuwa chakula cha simba, anautetea ule msingi wake wa uwana, anautetea, amejikana. Saa hii anamwangalia Yesu peke yake. Dunia wanamfanyia tamasha, kama mnamsikia Paulo anasema tumefanywa kuwa tamasha la dunia. Ilikuwa ni wakati mgumu. Mwili wa Kristo umeingia katika mateso, unateswa. Lakini wale walioshika ule msingi ya kwamba wao ni wana wa Mungu, watoto wa Mungu, hawakumkana Yesu. Simba wakawala, mateso yakawa juu yao, wakateseka katika kiwango kikubwa, wakiutetea ule uwana wao, wakaiangalia heshima ya Mungu, heshima kuu mno, kuchaguliwa katikati ya watu duniani, na wamekuwa wana wa Mungu. Wakathamini hiyo, wakashika hiyo. Wakati wanapelekwa kwenye mateso, wanaridhia, wanayaridhia mateso, hawakutengwa, hawakutengwa. Lakini leo hatujafika kwenye mateso haya kanisa, hatujafika kwenye mateso haya, hatujafika kuangukia huzuni hiyo. Lakini unaona mtu anakwenda mbali mno, anakwenda mbali, anakuwa na maumivu, anakwenda mbali, hatambui thamani yake. Wengine wanakwenda mbali na maneno, wengine wanakwenda mbali na kumwacha Yesu. Kanisa, kanisa,